CCM ona walimpeleka Revocatus Chipando Baba Levo baada ya kuwa mshindi wa pili katika kura za maoni kwa tofauti ya kura kama 83 hivi. Wakasema wewe tunakuamini, unaweza ukatupeperushia bendera pale. Kwa alivyoenda yeye, namna ambavyo aliita presi zake, namna ambavyo amepokelewa kule, watu wakaona kama mchezo umeisha. Dakika za jioni Zitto anarudi naye na kusisitiza kwamba wana Kigoma, hebu nisikilizeni, miaka ile mingine mitano hii ambayo tulipoteza, sasa tunataka kurudi kuyaendeleza yale ambayo hatukuyamaliza. Kurudi kwa Zitto na mapokezi ya kampeni, unaona kama tishio kwa CCM ambao kwa namna fulani walikuwa wanaona kama karata ya Baba Levo inaweza kawa kubwa zaidi kwa sababu ni mtu anayekubalika kule, tumemwona katika nafasi nyingine ndogo za uongozi kama udiwani.
Ishu ya Kigoma mjini wote wanaogopana. CCM wanatambua nguvu ya ACT Kigoma kwa sababu ya muasisi wa moja kati ya waasisi wa ACT Zitto Kabwe anatokea Kigoma, na ACT imekuwa ikifanya vizuri sana Kigoma tangu imeanza kushiriki uchaguzi kwa mara ya kwanza mwaka 2015, pata wenye viti, wamepata madiwani na wakapata jimbo kwa mara ya kwanza ambapo ni Zitto Kabwe alishinda pale Kigoma mjini.
Ndio. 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 Naam. Ndio. Naam.
Kwa hiyo CCM wanaijua nguvu ya ACT Kigoma mjini. Vivyo hivyo ACT wanaijua nguvu ya CCM Kigoma mjini. Lakini sasa wanaijua vizuri kutokana na aina ya mgombea ambaye amesimamishwa, kwa maana ya kwamba kama CCM wasingemsimamisha Baba Levo, Zitto alikuwa na uhakika wa kupata kura za vijana kwa asilimia kubwa. Kura za vijana simamisha Baba Levo kwa asilimia kubwa vijana walikuwa wanaondoka na Zitto kwa aina ya siasa.
Kama wasingemsimamisha Baba Levo, vijana walikuwa ni kwa Zitto.
Lakini kitendo cha CCM kwenda na mshindi wa pili ambaye ni Baba Levo kinaenda kumaanisha sasa vijana wanakuwa njia panda, kwa sababu hawa watu wote wana ushawishi. Zitto ana ushawishi kwa vijana wa Kigoma, vivyo hivyo pia Baba Levo ana ushawishi kwa vijana wa Kigoma. Ushawishi wa Zitto kwa vijana wa Kigoma ni wa siasa 100%. Yeye ni legend au guru wa siasa za Kigoma. Ushawishi wa Baba Levo umegawanyika katika maeneo mawili, kitu ambacho sasa ndo CCM wamekiona kama ni advantage, ambacho pia ni hatari sana kwa Zitto Kabwe. Baba Levo ana ushawishi wa kisiasa Kigoma alipokuwa diwani wa kata ya Mwanga kupitia tiketi ya chama cha ACT Wazalendo.
Sawa.
Alivutia vijana wengi sana kwa sababu alifanya siasa za kiharakati na alienda mpaka jela na zikamlipa sana, akaonekana ni mpiganaji. Mbali na ushawishi wa siasa ambao aliutengeneza, pia Baba Levo ana ushawishi wa kama mwanamuziki. Na ndo maana nafahamu kwamba anaenda kufunga mitaa na wanamuziki wengi sana ambao watakuwa wanamsindikiza kwenye kampeni.
Na wanamuziki wengi ambao wanamuunga mkono.
Yote hayo ni kwenda kuwashawishi vijana. Kwa hiyo kwa hoja hizi chache, CCM anamuogopa ACT Kigoma mjini na ACT nao wanamuogopa CCM Kigoma mjini. Ni wote wawili wanaogopana, na pale kinachotafutwa ni kura za vijana, kwa sababu CCM anaweza akawa na uhakika na kura za wazee ambao ni CCM damu. Hivyo hivyo Zitto anaweza kuwa na uhakika, anaweza kuwa na kura za wazee ambao wanampenda, wanamuona ni mtoto wao, wamemlelea mwenyewe Kigoma, amekuwa akipambania maslahi ya Kigoma tangu akiwa Chadema mpaka amehama, na walimpokea Zitto na ACT yake, ndio maana wakampa ubunge, wakampa halmashauri, si ndio?
Ndio.
Sasa kura za vijana hizi zinakaa wapi? Ambaye atawin kura za vijana kwa wingi ndiye ambaye atakuwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini.
Naam. Kwa Zitto Kabwe, endapo kama tukishuhudia miaka mitano mingine katika siasa zake akiwa sio mbunge baada ya hii miaka mitano tangu 2020, kama atashindwa, ushawishi wake utazidi kupungua ama utaongezeka akiendelea kufanya shughuli nyingine za kisiasa nje ya uwakilishi wa wananchi?
Kama akashindwa. Ushawishi wa Zitto kwenye siasa kama za upinzani, zile za harakati ambazo ndo alijitambulisha nazo wakati akiwa Chadema umepungua. Na mbaya zaidi ni kwamba ushawishi huu umepungua hususan kwenye uchaguzi wa mwaka huu kwa sababu ya nitumie neno kwa sababu hazijathibitishwa. Sasa nitumie neno propaganda au maneno ambayo si ya kweli ambayo yanatengenezwa dhidi ya Zitto. Muita dalali. Dalali yule.
Dalali wa kisiasa Mm.
Dalali wa kisiasa. Kwa hiyo maneno yale ukizingatia na situation ya kisiasa ambayo tunayo kama nchi ya chama kikuu cha upinzani kusita kushiriki kwa sababu ya kurekebisha mifumo, imempunguzia pia Zitto ushawishi kwamba watu wanamuona hivi Zitto ni mpinzani wa kweli.
Kuna nyimbo moja ya Roma Mkatoliki, sisemi alimuimba Zitto, ila alitumia msamiati, alisema kuna panya wa Kigoma, yeye atabiriki, wenzake wakifanya hivi Ehe, sijui najaribu tu kukutengenezea picha uone jinsi ambavyo zamani ukitaja jina la Zitto, wakati mimi ni mdogo kwa darasa la sita miaka 2008, unazungumzia na kutaja Zitto Kabwe unazungumzia mzalendo, mpinzani wa kweli kweli.
Yeye anafanya hivi.
Lakini sasa hivi ile brand ambayo alikuwa nayo Zitto wakati ule ndo anaanza siasa imekuwa maradufu na maradufu, ipo kwa Tundu Lissu, wakina Heche ambao wanaonekana mbele za jamii kama hawa ni wapinzani wa kweli. Kwa hiyo sasa, kwa tathmini hii, kama tena atashindwa kwenye uchaguzi huu wa mwaka 2025, ushawishi wake utazidi kupungua, kwa sababu kwanza atakuwa amekosa jukwaa rasmi la kusema kwa miaka 10, kwa maana ya kwamba ambalo ni bunge, kitu ambacho hakijawahi kumtokea tangu ameanza kuwa mbunge mwaka 2005. Jukwaa pekee ambalo atakuwa nalo la kusema ni ACT. Nakumbuka ACT yeye sasa hivi ni mshauri tu, si kiongozi, Kwa sababu alishamaliza na umri wake bado, na yeye bado ana ndoto ya kuwa rais wa nchi kwa mujibu wa maono yake.
Kiongozi mstaafu.
Kwa hiyo kujibu swali lako kutokana na tathmini, hatopotea kisiasa kwa sababu Zitto is still Zitto na siasa ni dynamic, zinabadilika muda wowote, lakini ushawishi wake utapungua kwa asilimia kadhaa. Ana nafasi ya kwenda kuongeza ushawishi na kufuta haya maneno ya baadhi ya watu wanaosema udalali au sijui nini, kama ataenda bungeni na kwenda bumper to bumper na kupambana na serikali ya CCM. Lakini kama ataikosa hiyo fursa, atapungua tu ushawishi, kwa sababu atasemea wapi, ataprove vipi tena?
Naam.
Yeah.
Na kama ingekuwa kama ambavyo ilikuwa kauli ya kada wao ambaye alikuwa mbunge wa Kilwa Kusini Bwana Bungara, yeye alisema Chadema wamefanikiwa kupitia msimamo wao wa kutokushiriki uchaguzi endapo hakuna marekebisho yatakayofanyika, kimewafanya kiwe chama imara zaidi kwa sababu imebaki na watu haswa ambao wanakipambania chama na wazalendo wa chama. Akasema hata sisi viongozi wetu tungefata mfumo huu tungewaunga mkono hawa, lakini kwa sababu maji tumeyavulia nguo lazima tukayaoge. Endapo ACT wangeshirikiana na Chadema kuwaunga mkono katika no reforms no election, ingewapa credibility zaidi kwa wananchi, tofauti na hii waliokubali kwenda kushiriki uchaguzi wakasema sisi tutalinda kura.
Ingewapa kwa sababu wananchi ambao wanaamini katika maono na msimamo wa Chadema wapo, huwezi kuwabeza, na wana nguvu katika siasa za upinzani. Na mpaka Bwege anatoka anasema vile, yule ni mwanasiasa mkongwe pia katika siasa za upinzani tangu akiwa CAF mpaka akiwa ACT. Na unaweza ukaona mara baada ya kauli ile ya Bwege aina ya maoni ambayo yamekuwa yakitolewa. Karibu 90% ya maoni yanamsifia Bwege kwa kueleza ukweli na kukikana chama chake cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo iko wazi kama ACT na wenyewe wangegoma kushiriki kama Chadema, wangeongeza ushawishi mkubwa sana kwa wale wanaoamini katika siasa za mageuzi na siasa za upinzani. Lakini kitendo chao cha kushiriki ndio maana tumefika hapa tulipo. Hata ukiangalia wakati Luhaga Mpina anaenda ACT, ukifuatilia baadhi ya maoni au baadhi ya watu wanaoamini katika mageuzi, kuna baadhi ya watu ambao wameshapoteza tena ushawishi na Luhaga Mpina kutokana na aina ya chama ambacho amekichagua kwenda. Lakini sasa ACT wanahukumiwa na nini kwa wale ambao wanaamini katika mageuzi na siasa za nginjangija za upinzani na msimamo wao kwenda kushiriki uchaguzi? Kwa hiyo kwa wazi ni kwamba ni kweli kama serikali ya CCM itatoa katiba mpya kama ilivyosema ndani ya siku 100, unafikiri kati ya ACT ambao labda Mungu atawajalia kuwa na wabunge bungeni na Chadema ambao alisema hatutashiriki uchaguzi mpaka mabadiliko, ni chama kipi wataonekana shujaa mbele ya wananchi?
Mpaka mabadiliko.
Of course itakuwa ni Chadema.
Ni Chadema. Naam.
Yeah.
Sawa sawa.